Bwana, kama nilivyokuambia kwamba hapa tupo kwenye kundi la kuigiza na kuna kila kitu, kuna madirekta, kuna viongozi, kuna kila aina ya ngazi ya uongozi ambao wako hapa. Hapa nyuma yangu yupo director na pia ni mwalimu. Tunataka kujua nini kinaendelea maeneo haya, alianzia wapi na mengine yote tutakwenda kuyajua. Kiongozi, mambo vipi?
Safi.
Yes, unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Naona kazi inaenda kabisa hapa.
Yeah.
Okay. Kiongozi unaitwa nani?
Mimi naitwa Badless Bangile.
Badless Bangile.
Yeah.
Okay. Wewe ndio director wa maeneo haya?
Yeah, mimi ndio director maana ni mwalimu pia wa sanaa za maigizo.
Oh, okay. Kazi ya sanaa ulianza lini?
Story kidogo lakini kwa haraka haraka nilianza nikiwa darasa la 4 nafikiri.
Darasa la nne. Darasa la nne mbali sana ujue.
Nimeanza muda mrefu sana.
Darasa la nne long time.
Yeah.
Na ni kipi ambacho kilikusukuma mpaka uamue kuwa director au mwalimu kwenye masuala ya movie?
Kitu cha kwanza nilikuwa natamani kuwafanya watu wawe bora. Nilikuwa natamani sana kuona watu wawe bora na sisi Tanzania tupate wasanii wazuri na waigizaji wazuri. Kwa hiyo nilipokuwa nawaangalia kipindi hicho naangalia nafikiri ilikuwa Kidedea mambo hayo, Tausi, long time kidogo. Kwa hiyo nilikuwa navutiwa sana kuwaona Watanzania wenyewe wanakuwa bora zaidi. Ile ndio ilikuwa iliniinspire sana kufika hapo.
Okay, na hii kazi ya udirector ulianzia hapa Kigoma au kuna sehemu ulianzia mpaka ukafika hapa?
Yeah. Ya, nilianzia hapa. Nilikuwa msanii wa kawaida kwanza.
Oh.
Kawaida wa maigizo, nikawa nafundishwa na nini. Nikatamani na mimi kuwa mwongozaji au mwandaaji au mfundishaji. Kwa hiyo nikaendelea mpaka hapa. Kwa hiyo nilianzia hapa nyumbani lakini.
Ulianzia hapa nyumbani Kigoma?
Yeah. Kuna kundi moja lilikuwa pale shirika lilikuwa linaitwa Upendo.
Ndio.
Ndio nilianzia hapa nyumbani.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kuna movie ambazo tayari kupitia udirector wako zimeshatoka huko na watu washaziona tayari.
Yeah, nyingi, nashukuru Mungu nyingi.
Kama hivi. Tuambie tu ili mtazamaji apate kuelewa, labda kuna moja za kuifuatilia kule, ongeza madude pale.
Ni kweli, ni kweli. Kwa hapa nyumbani nafikiri wakiingia kwenye mitandao kuna movie ambayo kuna tamthilia inaruka inaitwa Kivuli Love Story. Wakiandika hivyo tunafikiri kwenye YouTube wataona.
Kivuli nishawahi kuiona ile.
Yeah.
Ulidirect kumbe wewe?
Ile imeiongoza, nashukuru Mungu.
I say, mtazamaji, ile ni movie nzuri sana. Usikose kwenda kuifuatilia ile movie ya Kivuli. Kivuli ni movie nzuri sana, utaenjoy. Kuna editing nzuri, kuna story nzuri. I say, ile movie ni kali sana. Okay. Hivi unaweza kutuambia labda kuna wasanii ambao wameshafika mbali kupitia nafasi yako hii ya udirector, labda wameshaigiza kwenye movie ambazo zimeenda viral sana. Sio kwamba za kwako hazijaenda viral, unajua zimeenda viral sana, lakini kuna zingine ambazo zimetazamwa na watu wengi zaidi.
Zipo nyingi, nimefanya movie nyingi. Nafikiri nimefanya movie inaitwa Foleni kwa Mariam Mangwe alipofariki, nafikiri nilikuwa naifanya hiyo filamu, nilikuwa na kina Ibrahim Kitimbwi, wakina Swebe, watu wengi ni mastaa wengi, kina Dully Sykes. Nilikuwa na Jackson Kabirigi, Davao, tulikuwa wengi sana, wengi. Yaani nikisema ni industry yote ya Bongo nafikiri tulikuwa nao pale. Nimefanya hiyo, nimefanya movie ambayo inaitwa Dhahma ya Mke, nimefanyia Kigoma, imesambaa sana.
Ndio.
Imezalishwa kina Mbasha, wakina Black, wakina nani, watu wengi, wakina Ibrahim Kirusha, wakina Ramaji Tambwe, wako wengi sana. Nafikiri kwa hapa Kigoma nimezalisha hao, Dar es Salaam wengi sana.
Oh, okay. Basi mtazamaji, kama unavyoendelea kutazama TV hii ya Yode TV, huyu director amezalisha watu wengi. Kwa watu wa Kigoma, kama unamjua Haji Tambwe, Haji Tambwe amecheza movie nyingi, lakini pia huyu ndo alikuwa ni director wake. Okay, unawaambia vipi, unawaambiaje watu wa Kigoma au watu wa Tanzania kutokana na tasnia yako ya sanaa?
Kweli hicho kipande ndio nakisubiri kwa hamu sana.
Yes.
Mimi nawaambia kwamba wasikate tamaa. Unajua watu wengi sana wanazuia watoto wao kufanya hivi vitu, lakini hivi vitu ni ajira. Watu wanajituma, wanafanya, wanapata maisha, wanasaidia ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, waachie watoto wafanye kile ambacho wanajisikia kwenye nafsi zao, ili mradi tu kinaleta maendeleo kwenye jamii. Lakini pia natamani vijana wengi wa Kigoma wajiunge kwenye makundi yao, kwa sababu yanasaidia mambo mengi.
Ulevi, uzinzi, mambo kibao. Kwa mfano nikupe tu muda, kwa muda huu tuna watu hapa. Tunatoka saa 12 jioni. Na maana ukakwepa vitu vingi sana mtaani.
Ndio.
Hii inasaidia sana. Kwa hiyo nawaomba vijana wenzangu ambao wananitazama hapa, wajitokeze kwa wingi sana. Kundi la TMT linahitaji watu. Bado tunahitaji watu sana, ni kundi kubwa, ni kampuni kubwa. Iko hapa, iko Marekani, iko South Africa, iko Dar es Salaam, na matawi mengi sana. Kwa hiyo nawakaribisha tu wanaojisikia kuja kujiunga. Karibuni sana.
Okay, na naona hapa mko mnaendelea mazoezi kwenye ground. Ina maana tunategemea kwamba kuna kazi nyingine ambayo uko naiandaa.
Ya, kuna kazi ambayo tunaiandaa inaitwa Kijiji cha Mgumile, ni ya kifalme.
Kijiji cha Migumile. Kwa tutaenda Migumile kule.
Kama kawaida, kama kawaida.
Ah, okay. Basi hiyo ni nzuri sana kiongozi na director wa kundi hili. Ningependa kufurahia sana na nishukuru sana ushirikiano wako kwa muda huu mfupi ambao umetupa. Asante sana.
Asante sana.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa Yode TV, hatujamaliza sana interview yetu, bado tunaendelea kupiga mastori kama nilivyokuambia. Hapa tuna watu mbalimbali, tuna viongozi mbalimbali, tuna watu tofauti tofauti ambao tunataka kujua wanahusikaje na wanafanya nini maeneo haya.